القمر، وزينا الأرض بالجبال والأنهار والأشجار، وزينا الملائكة بجبريل عليه الصلاة والسلام، وزينا رسل بالنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وزينا الأيام بيوم الجمعة، وزينا الليالي بليلة القدر، وزينا النساء بالرجال، وزينا الرجال بالنساء. أحمده سبحانه وتعالى على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. رسول الله صلى الله عليه وسلم فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مغتهم. صلوا على رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى: النبي أولى بالمؤمنين وأزواجه أمهاتهم، الآية. أما بعد، Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye daa ila Allahi, anawaita watu kwa Mwenyezi Mungu, falmustamsikuna bihi, yeyote atakayeshikamana na mtume akashikamana na mtume vizuri, aelewe ya kuwa ameshika ukamba usio katika. Ndugu zanguni katika imani, tumekusanyika katika viwanja hivi kwa mara nyingine, lengo kubwa ni kufanya ibada.
Njoo. Njoo.
Dua ni ibada.
Njoo.
Mnapokusanyika katika kumuomba Allah, mnafanya ibada.
Njoo huku. Njoo huku. Njoo upande wa kulia.
Leo ni siku ya nne katika viwanja hivi. Leo ni siku ya nne tumekusanyika katika viwanja hivi tukiwa tunanasihiana.
Unanielewa?
Walokuwa na nuru ya Mwenyezi Mungu wanayashika yale ambayo tumeyazungumza, na wale ambao thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru. Kuna wale ambao wanaamini wanakufuru, wanaamini wanakufuru, kisha wanazidisha ukafiri, wale wanakuwa hawaelewi. Lakini wale ambao Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhi na idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu, wanaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakisomewa aya za Qur'ani zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na hawa wanamtegemea Allah peke yake. Mwenyezi Mungu anasema hawa ndio waumini wa kweli. Na kuna wale ambao wanasikia lakini yale maneno hayakai, ni mfano wa maji juu ya mgongo wa bata. Ukimwagia maji bata hujamloanisha, atajikunguta hivi na yale maji yanaondoka. Leo kuna mada muhimu sana nilipenda nizungumze nanyi. Jambo la kwanza, nitahusika na aya iliyopo katika surati Shuara. Aya hii ni maarufu sana. Allah anasema hal unabbiukum ala man tanazzaluhum ash-shayatin Gani ambao huteremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Jambo ambalo unalotakiwa kufahamu katika aya hii, kuna mambo matatu ambayo ni muhimu uyafahamu. Jambo la kwanza ni suali ambalo Mwenyezi Mungu anatuuliza, hal, ni kuambieni wale ambao huteremkiwa na mashaitani. Tayari kuna watu ambao huteremkiwa na mashaitani, sisi tulikuwa hatuwajui, ila baada ya kuja Qur'ani Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Yani kila mtu anayeteremkiwa na mashaitani ni mzushi mwenye madhambi. Sasa utakuja kujiuliza swali, kuna watu hapa tukisoma dua wanakuwa na mashaitani, wanapiga kelele, wengine wanarushiana miguu, wengine wanakula mchanga, wengine wanataka kusepa. Sasa jiulize swali, je, hawa watu ambao wanaopandisha pandisha mashaitani ndo hawa ambao Allah anawataja? Jawabu ni kuwa hapana. Kuna tofauti ya kuteremkiwa na mashaitani na kupandisha mashaitani. Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullah ameitafsiri aya hii katika tafsiri yake akibainisha wazi kwamba watu waliohusishwa katika aya hii wanaoteremkiwa na mashaitani ni wale makuhani. Makuhani ni katika waganga, waganga ambao wanatibu tiba zao kwa kutumia ima kuwategemea viumbe katika majini, ima kuwategemea mizimu. Kwa lugha rahisi, waganga wa kienyeji. Na si hawa tu, kila tabibu atakayesimama pahala akasema yeye anatoa tiba, lakini tiba zile ni za kumshirikisha Allah, huyu ni mzushi mwenye madhambi. Kuna watu wanateremkiwa na mashaitani na kuna watu wanapandisha mashaitani. Wewe unayepandisha mashaitani, unaposomewa Qur'ani, aya hii haijakutaja wewe, kwa sababu wewe umeumwa ugonjwa ambao ni wa mashaitani. Inawezekana mashaitani wamekunasa wenyewe kwa kukosa kwako stara. Inawezekana mashaitani wamekunasa kwa kukosa kwako usafi. Inawezekana mashaitani wamekunasa kwa sababu ya kibri. Inawezekana mashaitani wamekunasa kwa kutumwa. Inakuwaje mpaka mtu amtume shaitani? Na hapa ni jambo ambalo mwanadamu anatakiwa anielewe kwa makini sana, hususan nyinyi mliopo mbele yangu, licha ya wale watakaosikiliza klipu hii baadaye ikienda katika mitandao ya kijamii. Ndugu zanguni, kuna watu ambao wanafanya mawasiliano na mashaitani. Kwanza jambo la wewe kufahamu, majini ni viumbe wa Allah, waliumbwa kabla yangu mimi na wewe. Majini walikuwepo kabla wewe mwanadamu hujaumbwa. Walifanya ufisadi majini, waliuana wenyewe kwa wenyewe majini, wakadhulumiana, wakaishi kwa dhulma. Allah akaona hawa wameleta ufisadi, akateremsha kikosi cha malaika kikaja kuwapiga majini na kuwatupilia mbali. Kuna baadhi ya majini wakatupwa milimani, kuna baadhi yao wakatupwa mabaharini, kuna baadhi yao wakakimbilia jalalani, kuna wengine wakakimbilia misituni, na majini wengine wanakaa kwenye mifereji, sehemu kuna kupita maji.
Na majini wengine wanakaa viwanjani, majini wengine wanakaa kwenye manyumba yaliyohamwa. Majini wanaishi sehemu nyingi sana, kwa sababu majini hawa walileta ufisadi. Baada ya kuwapiga majini na kuwaondoa katika ulimwengu, Allah akaumba wanadamu. Alipowaumba wanadamu, kwanza wenyewe wanadamu ambaye ni Adamu wa kwanza na Hawa walikuwa wanaishi peponi. Sasa ilikuwaje leo kuna mashaitani, leo kuna majini? Shaitani ni katika majini, lakini jini si katika mashaitani. Tuelewane. Wako majini ambao ukisikia jini ni katika wale ambao wanaonukuliwa katika Qur'ani, waliosema inna sami'na Qur'anan ajaba, sisi tumeisikiliza Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushd, Qur'ani inaongoza katika uongofu. Faamanna bihi, tumeiamini hii Qur'ani, walan nushrika birabbina ahada, na hatutomshirikisha Mola wetu na chochote. Hawa ni majini wakasilimu, wanafanya ibada. Hawa majini hawana uhusiano na wanadamu kwa mawasiliano, yaani kwamba anakuja anashuka kwenye dari, jini anakuja anavaa mwili wa paka, anakaa hapo anapiga stori na mganga. La, wale majini hawana tabia hizo za kuwavamia wanadamu. Anakuja jini kavaa mwili wa kibinadamu, mchumba mrembo, nywele hadi mgongoni, anakuja anamfuata kijana, kijana amelala usingizini, unakuta kijana anaanza kuota tu, anafanya baby baby baby, kumbe kijana kajiwa na shaitani. Anaambia jamani, mimi nataka mchumba mrembo, sijui nitampata lini wewe mwanamke? Humpati ngo, huyo ni wa ndotoni, utakoma. Usiposomewa dua utajinyu, utaishia kula usingizini. La ilaha Muhammadun. Hawa wamshirikishi Allah wala hawana kibri, wanafanya ibada, wanaishi vizuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yuko mashambani anaswali swala ya adhuhuri. Nabii akamwambia Ibn Mas'ud, unaposwali peke yako jaribu kuinua sauti yako, kwa sababu mimi nabii nimeona safu ya majini wamejipanga nyuma yako, walikoanza sijaona na walikoishia sijaona, yani hawaonekani mwanzo wao wala mwisho wao, safu ndefu sana, wanakaa nyuma yako wanaswali, na wewe ndio imamu wao. Hawa ni majini. Mashaitani ni katika majini ambao walimuasi Allah, wakafanya ujabari, wakafanya maasi, Allah akawalaani, wakaitwa mashaitani. Shaitani ni katika lugha ya Kiarabu ambayo ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni shai na sehemu ya pili ni tani. Maana yake kiumbe yeyote ambayo mwisho wake utakuwa mbaya. Alafu hiyo twani ambayo iliyokuja kuungwa, yaani makazi yake mabaya yatakuwa milele. Hapa kuna wanadamu ambao ni mashaitani wako hapa. Ni mwanadamu ana maji na damu, lakini shaitani. Allah anasemaje? Minal jinnati wan nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Kuna watu wanaleta wasiwasi katika vifua vya watu, kuna watu wanaleta dhiki katika vifua vya watu. Allah anasema ni akina nani hao? Minal jinnati wan nas, katika majini na watu ambao ni mashaitani. Ndio maana utasikia mimi sijawahi kuona shaitani kama wewe. Yaani kuna mwanadamu ni shaitani, ule ushaitani ameuvaa kwa sababu ya matendo yake machafu, anakuwa shaitani. Kuna watu, mtu akiwa mzinifu sana, huyo shaitani huyo. Mtu akiwa mwizi sana, huyo shaitani huyo. Mtu akiwa mbea sana, shaitani. Kuna watu hapa kazi yao kugombanisha watu, kuna watu hapa kazi yao kusharata habari, kuna watu hapa kazi yao kutukanana, kuna mtu ana kibri balaa, huyu shaitani katika binadamu. Na kuna mashaitani katika majini. Sasa hawa mashaitani ndio hawa ambao Mwenyezi Mungu anawazungumzia hapa, ambao wanawateremkia wazushi wenye madhambi. Inakuwaje mpaka watu wanateremkia na mashaitani? Na ni makosa makubwa sana kwa mwanadamu wa Kiislamu anayekwenda msikitini, anasimama, Anasema wajahatu wajhia lilladhi fatara samawati wal arda hanifa muslima. Mwanadamu anaelekeza uso wake kwa Allah, anarudi nyumbani anashirikiana na majini, anarudi nyumbani anawachinjia majini. Mwanadamu anamshirikisha Allah baada ya kusimama katika ibada. Na Allah anasemaje? Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika swala yangu, yani swala yako wewe, wa nusuki, na kichinjwa changu nitakachochinja mimi, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, ni kwa Mola, ni kwa ajili ya Allah mlezi wa walimwengu. Cha ajabu leo mwanadamu anachukua mnyama anachinja kwa ajili ya jini. Jini amemwambia chinja mnyama leo Alhamis, chinja mnyama leo Ijumaa, lisha watu. Unakuta libaba lizima lina sijida kaa chapati, linakwenda kununua mbuzi, linachinja, eti njooni mje mle. Unamchinjia jini, alafu unataraji ukapate kheri ya khera? La, una cha kheri wewe ni kuni za motoni. Kuna watu wanateremkiwa na mashaitani. Moja katika hatua inayofikia watu wateremkiwe na mashaitani, kuna watu wanaojipa sekta maalum ya utaalamu, wanajiita walimu. Kazi zao wao ni kuwasiliana na majini. Kuna ibada zinazofanyika za kishirikina ambazo watu wanazitumia katika kuwasiliana na majini. Ndio maana utakuta kwa mtu anakwenda kwa mtu tabibu, ima ni wa Kiislamu labda, inawezekana, kwa sababu washirikina wako kote. Na tukisema mshirikina maana yake ni Muislamu anayemshirikisha Allah. Kafira tuna shida, tuna shida na Muislamu, kwa sababu Muislamu ndiye tunaitaka moyo wake ulainike, arudi kwa Allah, atoke pale alipoelekea. Jini ni kiumbe ambaye anaweza akaiga akachukua sura ya kiumbe yeyote. Anaweza akavaa mwili wa binadamu, akaja Mwarabu mzuri, ana nywele nzuri, handsome boy katika Waarabu, kumbe jini. Anakuja pale, anafika nyumbani, anakaa, wanapiga story. Eh bwana, kuna mtu mwanadamu anataka utajiri, jini anataka damu, kwa sababu wao majini wanakula damu sana, wanakula damu sana. Utakuta mtu ufukara umemzidia, anakwenda kutafuta elimu za majini awe tajiri, labda anatafuta elimu za kishirikina awe tajiri. Mwanadamu anakwenda pale, akishafika pale mwanadamu, subhanallah, anakwenda bwana, mimi nataka utajiri, nataka mwalimu nitengenezee vyombo ili mambo yangu yawe sawa. Mwalimu, nataka unipe jini wa kuniletea pesa. Mwalimu, mimi nataka biashara yangu niwekee jini hapo dukani anavuta wateja. Mwanadamu anasimama, anakwenda kwa yule mshirikina, anakwenda kumpelekea mahitaji yake. Akishafika pale, hatua ya mwanzo, yule anaitwa mwalimu, yule anaitwa mtaalamu, atawaita majini katika ibada za kishirikina. Akishawaita majini, majini watakuja, watafanya mawasiliano. Inawezekana jini akaja katika umbile ya nyoka, nyoka anakuja pale, anakaa, wanapiga story. Inawezekana jini akaja katika umbile ya mbuzi, paka, kadhalika. Anaweza akaiga kitu anachotaka yeye. Akishafika pale wanapiga story. Bwana, kuna mtu fulani kaja hapa, yule anaitwa Ramadhani, bwana huyo anataka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Jini anasema sawa, haina shida. Hatua ya kwanza nahitaji aniletee msahafu wa Qur'ani. Yaani yule jini anatoa masharti kumpa huyu mwalimu. Sasa wewe ukirudi kwa mara ya pili, yule mwalimu anakupa masharti, anakuambia nenda kalete msahafu wa Qur'ani. Hata kama aliyekwenda ni Mkristo ataomba msahafu wa Qur'ani, hata kama ni Muislamu. Unajua kwa nini anaomba msahafu wa Qur'ani? Akishachukua ule msahafu anapeleka kwa mganga. Akipeleka kwa mganga anaambiwa chukua hii mashafu, nenda nayo chooni kaikojolee. Ukishamaliza kuikojolea, kata makaratasi, vaa kama viatu, njoo hapa. Mwanadamu anakwenda anakojolea Qur'ani, anang'oa yale makaratasi, anavaa, anakuja nayo, anamkufuru Allah kwa kuyachezea maneno yake. Lengo ni nini? Yaani wanakata mawasiliano baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Yaani ukishaichezea Qur'ani tu, wewe na Mwenyezi Mungu hamna mawasiliano tena. Sasa kwa ili wakutoe kwenye Mawasiliano hayo lazima uichezee Qur'ani. Unakuta mwanadamu anaikanyaga Qur'ani, anaichezea Qur'ani, anaivuruga Qur'ani, alafu baadaye anakwenda. Hatua ya pili, atarudi ataambiwa, sawa, tunataka tukutengenezee twalasimu. Twalasimu ni yale maherufi yanayoandikwa ya Kiarabu, ima yanawekewa vyumba, anachora vyumba kwa kutumia zafarani, anaandika 1 2 3 za Kiarabu. Hapa chini anaandika maherufi mengine mengine, hapa chini anachora mkuki unakwenda juu, hapa anachora mwezi unakwenda hivi, hapa anachora nyota inakuja hivi, hapa anamchora kimtu, kimtu kimekaa mwanaume na mimba, mwanaume na mimba, anachora hapo kwa herufi za Kiarabu, anakuwekea kwenye maji, anafunga. Sasa zile unazoitumia wao, akishatengeneza ile tolasimu, anampa yule anayekwenda kutafuta utajiri, ima anakwenda kutafuta mtoto, ima anakwenda kutafuta chochote kitu, anampa chukua hii meza. Akisha meza haiendi kohoni, inakaa hapa, haishuki tumboni. Ikishafika hapo anapewa masharti. Bwana, ile twalasimu ili ishuke tumboni kwako kuna sharti moja utimize. Ukishatimiza kwisha habari. Nipi hiyo? Tunahitaji mtoto aliyopo tumboni wa miezi 4 atolewe kafara. Na unakuta kimwanaume kinakuja kinatafuta mke wangu ni mjamzito, tafuta anapewa dawa huko kwa anakuja kuweka tu. Mwanamke anakula, mimba inafanyaje? Ndio unashangaa, mume wangu mimba imetoka, hana hata habari, pole, hata sikitiki, hajali. Inawezekana ni binamu, inawezekana ni dada yake, inawezekana mke wa kaka yake, inawezekana jirani yake, inawezekana mtu yeyote atakayemkusudia. Anaondoa kiumbe kile, kiumbe kinatolewa kafara, kinapelekwa.
Fatma,
Ndugu zanguni, akishapeleka sasa, ndo kile kikaratasi kinashuka. Ataambiwa sasa, tunahitaji hedhi ya mwanadamu. Mwanadamu atakuja. Usione ajabu kama una mume wako akiwa na tabia za ajabu ajabu. Dini yetu inasema msiwakaribie wanawake wakiwa katika hedhi, si ndio? Yaani mwanamke akiwa katika hedhi usimkurubie, mwache atoharike. Akishatoharika utaenjoy unavyotaka. Akiwa katika hedhi mwache, mtulize tu, mpe vitunguu, mpe nyama, mpe karoti, mpe limau, mpe mapera, mpe tufaa. Akitoharika tu unaanza kazi. Sasa inafika hatua yule bwana anamuingilia mke wake akiwa katika hedhi. Ima anachukua, mna vifaa maalum mnavyovitumia wanawake kujizuia ili stara, sio? Sasa kuweni makini sana na vile vitu mnavyovitumia. Inawezekana umetoharika, umevaa pedi, natumia kwa lugha hii mnielewe vizuri, sawa? Lakini sivaagi mimi. La ilaha Muhammadun. Unavaa hiyo pedi, alafu muda wa kujitoharisha ukaoge upate usafi mwingine, ile unaoitumia wewe lazima itakuwa na uchafu.
upo TikTok hivi?
Sasa wewe makini, usitupe ovyo ovyo.
Sogeza sikio lako, sogeza sikio lako.
Mtu anaweza akaichukua ile, kinachohitajika tu, japokuwa tone moja tu ya hedhi inamtosha.
Lakini tunaweza kumwambia kwa mumewe makini na mumewe asishike pete. Mwambia mtu ana makini na mumewe asije akachukua pete.
Atakwenda atachukua, ataisafisha, atapata hedhi, anapeleka kwa mganga. Sasa wewe sasa ndio unakuwa hedhi zako zinaziba.
Kwa dakika 5 tutaisha.
Unakuwa mwezi wa kwanza huoni hedhi, mwezi wa pili huoni hedhi, mwezi wa tatu ima unakuwa unaona hedhi, ukiona tarehe 1 mpaka tarehe 15 ndo inakata. Yaani siku 15 tu unaona hedhi. Ima ukiona tarehe 2, unaona tarehe 2 mpaka tarehe 9. Wiki moja inakuja tena hedhi. Kwa mwezi unaona mara mbili. Ima inawezekana ukawa hujui hata tarehe yako ya kuona hedhi. Yaani hedhi inakuja bila taarifa, inaondoka bila kuaga. Yaani hujui itakuja tarehe ngapi, itaondoka tarehe ngapi. Unaishiishi tu wewe mwenyewe hata huna habari. Maradhi hayo. Sasa ukishaandika zile talasimu kwa kutumia hedhi, wanaandika maherufi kwa kutumia kinyume nyume ili kumpotosha mwanadamu. Inawezekana wakatumia baadhi za aya, inawezekana wakatumia maneno yao wenyewe katika ibada zao, ili mradi kumkufuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, ikishafikia stepu hii, mwanadamu anawekewa mawasiliano, kwa sababu mganga huyu, mganga mnayemuona wa kienyeji, huyu mganga akifika pale, tawile tawile tawile, huyo huyo, hawa washirikina balaa. Achana na hawa waganga, mganga mchawi, hawa wachawi mnawasikia, mchawi fulani jirani yangu ni mchawi, mchawi, mganga, majini, wote ngoma draw.
Chao hichi mganga anapata pesa kwa kuwatumia wachawi. Wachawi wanafanya kazi kwa kuwatumia majini. Sasa wanasaidiana kazi. Huyu mtu sasa ima atataka uganga au waganga, mnaona mtu unashangaa, ukifika mganga anakuambia mambo ya ajabu ajabu. Iko hivi, unaweza ukafika kwa mganga akakwambia mambo yako nini si kadha kadha, waongo watupu. Huwa wanafanya mawasiliano baina ya waganga na wachawi. Mchawi anaweza kufanya uchawi leo. Wanafanyaje uchawi wao? Mchawi hatua ya kwanza anayoitumia, naona muda umekimbia, nataka tuingie katika dua mara moja. Muda umekimbia, naenda faster inshallah, mnivumilie kidogo, sawa eh? Mchawi huwa anatumia hivi, wanaamka saa 5 za usiku. Kama mchawi yuko hapa, simama njoo unibishe. Hichi nitakachokuongea. Kama uko hapa simama Sharifu, unaongopa, hujasema kweli, simama unibishe. Alafu ndugu zanguni, wachawi wanaamka, inawezekana wakiwa wawili watatu, maana wachawi wenyewe wana vyama vyao. Kama leo kuna vyama hapa vya kisiasa eh? Kuna vyama vile vyama, na wachawi wana vyama. Huu mtaa wana chama chao, ule mtaa wana chama chao, mtaa wa kule wana chama chao. Sasa wakikutana usiku wanachaguana katika kazi. Wakishajikusanya inawezekana wawili, watatu, wanne. Hatua ya mwanzo mchawi anayotumia kukuroga wewe mpaka upate dhiki, mambo yako hayaendi, maisha hayaendi, mimba ushiki, ukiwa kwenye ndoa vurugu, umeolewa siku ya harusi tu ndo ulienjoy hiyo hiyo siku moja, baada ya hapo hujawahi kuenjoy tena. Wapo watu hawapo hapa? Yaani ulitoka baby hiyo siku tu ya kufungua kitambaa kichwani ndio ukaitwa baby, tokea siku hujatoka baby tena. Hata busu alikubusu hiyo siku ya harusi, baada ya hapo hajawahi kubusu tena. Yaani mtu anaishi katika dhiki, ameolewa hana furaha, keshafanyiwa mauzauza, keshafanyiwa uchawi, kafanyiwa ushirikina, kafanyiwa maradhi yasiokuwa na maana. Cha kwanza wanatafuta jina lako, unaitwa Fatma, wanachukua jina lako Fatma. Baba yako anaitwa labda anaitwa Ramadhani, wanachukua jina la Fatma binti Ramadhani, wanachukua jina la Fatma binti Ramadhani. Inawezekana mama yako anaitwa Zulekha au anaitwa Khadija, wanachukua jina lako Fatma binti Ramadhani. Wakishachukua jina lako hilo, wanakwenda wanaliandika katika karatasi kwa kutumia damu ya njiwa au kwa kutumia hedhi ya mwanadamu. Sasa wale kuna majini wanaoishi njia panda, roundabouts, wanaishi pale. Wakifika wanawaita wale majini. Wale majini wakishafika wanafanya mawasiliano, bwana, sisi tumekuja hapa tunamtaka fulani. Nani huyo? Huyo anaitwa Fatma binti Ramadhani. Nini mnataka? Huyo Fatma bwana anajionyesha siku hizi, ana kiburi huyo, alafu kaolewa juzi. Sisi tunataka tuvuruge. Tunataka tufanyeje? Fatma huyo kapata mchumba huyo. Afu mchumba wake mwenyewe ana udhu. Mnajua udhu? Aela. Shilingi eh? Mchumba wake ana hela siku zote tu anampa hela, sijui anataka kuvuruga. Mchumba wake mzuri, hata binti yangu hajapata mwanaume kama yule, nataka aharibikiwe. Wakishafika pale, sawa, tumeelewa. Watarudi tena kwa majini, hapa nitakuja kuwaelezeni. Wakishaondoka wanachukua ule mchanga waliokuwa wanakanyaga pale kwenye mazungumzo. Wakishachukua wanasepa, wanakwenda makaburini, wanakwenda kutafuta mtoto aliyezaliwa wakufa. Yaani wewe mwanamke unakwenda kliniki, unakwenda leba, umejifungua mtoto anatoka maiti, si itabidi azikwe? Wanatafuta ile kaburi, wakilipata wanafukua, wanamfukua yule mtoto, wanawasha moto, wanaweka kikaangio, wanamkaanga yule mtoto. Wakishamkaanga yule mtoto, yale mafuta yatakayokuwa yanatoka kwenye mwili wa mtoto yule wanayakamua vizuri, wanaweka kwenye chupa maalum. Wanakwenda misituni, wanakwenda kutafuta mti uliopigwa na radi, mti ambao umepigwa na radi, wanakwangua magome ya mti uliopigwa na radi. Wakitoka pale, wanatafuta paka, wanatoa manyoya ya utosini kwa paka. Sasa weka kusanya uroge watu, balaa lako utalijua mwenyewe. Kuna vitu vingine wanavyovichanganya, mimi siongei maana sifundishi uchawi hapa. Natoa siri zao tu ili mpate kuelewa. Tuseme inshallah.
Wakishakusanya vitu hivi wanakutafuta sasa. Kama watapata makohozi yako wewe, makohozi unatema makohozi sio? Wakayapata yale makohozi, utaumwa kifua mpaka utakoma. Wakipata mchanga wa unyayo wako, utaumwa miguu mpaka utakoma. Inawezekana wakapata mchanga wa miguuni kwako, ima wakapata makohozi yako. Wakishapata wanakusanya na vitu vingine vyao wanavyovijua wenyewe, wanachanganya humo. Wakishachanganya wanaweka kwenye fundo moja. Watakuja kukoroga usiku, sio mchana, usiku. Watawezaje kukuroga? Wanawaita majini wale wa njia panda wa mwanzo, wanasema tushakusanya vitendea kazi, sasa inabidi twende kwa Fatuma leo. Hawawezi, wachawi hawawezi kuingia nyumbani kwako mpaka atangulie jini kwanza. Jini atafika pale, anakupulizia upepo, anafanya miujiza, wanaingia ndani. Ndio maana unashangaa nyumba yako umeingia usiku ulale, chumba chako umeweka komeo, umefunga kufuli, umekaa ndani ya neti, umejifunika blanketi, lakini usiku mzima wanakufanyia massage, wanakukanda, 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 unaamka ushachoka. Jiulize swali, huyu mchawi kaingiaje nyumbani? Umezindukana usingizini, unakuta mlango wako umefungwa vivyo hivyo, hata mtu hajagusa. Wanatumia nini? Wametumia nguvu za kimajini. Wakishapita pale wanakupulizia upepo. Huyu atakaa miguuni, huyu atakaa kichwani, huyu atakaa ubao wa kuliani kwako, kushotoni kwako, wanakugeuzia sehemu za nyuma, makalio. Samahani kwa kauli hii, ni mafunzo tunafundisha. Sasa wakishakugeuzia namna hiyo, wanaanza kukuzunguka, unapoteza yaani usingizi fofofo. Inawezekana ukaota upo kwenye sherehe kubwa unakula, sio sherehe bali ndo wanaanza kukulisha ule uchawi ule wanaotengeneza. Wewe unaota upo usingizini, jamani, leo kulikuwa harusi, nimekula pilau, alafu na wenyewe hukuchangia. Mnacheka, inasikitisha, hujarogwa we, subiri.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.